Nyota waliomaliza soka na ndoto ya UEFA Champions League. Kombe la ligi ya mabingwa ni ndoto ya kila mchezaji barani Ulaya. Si tu kushinda kombe hili, bali hata kucheza katika michuano ya UEFA ni sifa kwa mchezaji. Hapa Tanzania tangu tupate uhuru mwaka 1961 ni Mbwana Samatta pekee aliwahi kucheza katika michuano hii akiwa na timu ya KRC Genk ya Ubelgiji. Kumbukumbu nzuri kwa Samatta ni kufunga bao zuri dhidi ya Liverpool katika uwanja wa Anfield pale Uingereza mbele ya maelfu na mashabiki wa Liverpool. Samatta ametuheshimisha sana huko majuu. Michuano hii mikubwa ya ngazi ya klabu barani Ulaya iliyoanzishwa mwaka 1955 imejizolea umaarufu mkubwa duniani kutokana na kuwa na msisimko wa hali ya juu. Real Madrid ni mabingwa wa kihistoria wa michuano hii akitoa kombe hili mara 15 zaidi ya klabu yoyote ile. Wimbo kama kiashiria cha michuano hii ni maarufu duniani kote kutokana na ala za muziki na vionjo vilivyotumika kutengeneza wimbo huu kupigwa kwa umaridadi wa hali ya juu kabisa. Lionel Messi anasema pindi asikiapo wimbo huu unampa hisia kali moyoni mwake. Erling Haaland ameufanya wimbo huu wa UEFA kama mwito katika simu yake. Michuano ya UEFA Champions League imekuwa ikiwavutia wachezaji wengi kushiriki na hii kupelekea wachezaji kuhama timu moja hadi nyingine ikiwa tu itashindwa kufuzu kwenye kinyang'anyiro cha michuano hiyo. Thierry Henry alihama Arsenal na kuelekea Barcelona kufuata taji la Ulaya na alifanikiwa kutoa taji hilo chini ya mtaalam Pep Guardiola. Jack Grealish alitokea Aston Villa na kutoa Manchester City, naye pia alifanikiwa kutoa taji hilo mwaka 2023 chini ya Pep Guardiola. Mbali na hivyo, katika historia wapo wachezaji wakubwa ulimwenguni ambao ni maarufu na kila shabiki na mpenda kandanda anawakumbuka kwa umahiri wake, lakini wameshindwa kutoa taji la Ulaya wakimaliza soka lao bila medali ya kombe la UEFA. Katika orodha hii yuko nambari 9 bora kuwahi kushuhudiwa duniani, Ronaldo Nazario de Lima, nyota wa kimataifa kutokea Brazil aliyefanya makubwa sana katika soka duniani na kuvunja rekodi pamoja na kuingia katika vitabu vya kumbukumbu kama mmoja wa washambuliaji bora kuwahi kutokea ulimwenguni. De Lima ameshinda kila kombe isipokuwa UEFA. Ameshinda makombe mawili ya dunia na Brazil na Copa America, La Liga akiwa na Real Madrid, Copa del Rey akiwa na FC Barcelona. De Lima ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa FIFA mara tatu na tuzo mbili za Ballon d'Or. De Lima ameweka rekodi ya kuwa mchezaji pekee duniani kuichezea miamba na mahasimu wa soka Hispania, Real Madrid na FC Barcelona, kisha kuichezea tena Inter Milan pamoja na AC Milan. De Lima ametambulika kama El Fenomeno. Katika maisha yake ya soka alifunga mabao 352 katika michezo 518 katika ngazi ya klabu, huku akifunga magoli 62 katika timu yake ya taifa Brazil katika michezo 98. Mbali na rekodi zote hizi, Ronaldo Nazario hakuwahi kutwaa taji la UEFA. Mchezaji mwingine mkubwa duniani ambaye alikuwa na mkosi na kombe la UEFA ni mlinda mlango maarufu duniani Gianluigi Buffon. Wengi wanamkumbuka Buffon kwa umahiri wake wa kuokoa michomo na kuisaidia Italia kwa kutwaa kombe la dunia kwa kuifunga Ufaransa mwaka 2006 katika mikwaju ya penalti. Pamoja na umahiri wake wote huu, bado Buffon anabaki kama mchezaji mkubwa na maarufu duniani ambaye ameshindwa kunyanyua taji hili maarufu duniani. Akizungumzia kushindwa kutwaa taji hilo, Buffon alisema anashukuru maisha kwa kushindwa kumruhusu kutwaa taji la UEFA, huku akisema hilo haliupunguzi ubora wake. Muitaliano mwingine aliyeshindwa kunyakua taji la ligi ya mabingwa barani Ulaya ni nahodha wa zamani wa Italia na mlinzi kitasa wa Real Madrid Fabio Cannavaro. Cannavaro, mshindi wa kombe la dunia mwaka 2006 na mshindi wa Ballon d'Or, mbali na kuichezea Inter Milan, Parma, Real Madrid na Juventus, kote huko ameshindwa kutwaa taji hili. Patrick Vieira, kocha wa zamani wa Crystal Palace ya England pamoja na nahodha wa zamani wa Arsenal, naye ameingia katika vitabu vya mchezaji mwenye gundu na michuano ya UEFA, kwani mbali na ubora wake katika eneo la kiungo, nyota huyu katika mafanikio yake yote aliyonayo Pamoja na kutoa kombe la dunia na Ufaransa mwaka 98, hana medali ya ushindi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Vieira si tu kushinda kombe hili, bali hajawahi hata kucheza fainali ya michuano hii. Ukitaja mtu maarufu katika jiji la Roma, Italia, basi utatajiwa jina la Francesco Totti. Mwanaume huyo aliyefunga magoli 307 katika michezo 785. Mapenzi yake na AS Roma ni makubwa kupelekea kuichezea timu hiyo pekee katika maisha yake ya soka. Rais wa Real Madrid Florentino Perez aliwahi kusema katika maisha yake yote ya soka, mchezaji pekee aliyekataa ofa kujiunga na Real Madrid ni Totti. Totti pamoja na ubora wake wote hakuwahi kutoa taji la UEFA. Kwenye listi ya mastaa walioshindwa kutoa taji la Ulaya hauwezi kosa jina la mtukutu kutokea Sweden, Zlatan Ibrahimovic. Zlatan aliondoka Inter Milan kwa ajili ya kutoa taji la Ulaya, lakini isivyo bahati, Inter walitoa ubingwa UEFA mwaka 2010 huku wakiwaondosha Barcelona katika mchezo wa nusu fainali ya Pep Guardiola. Zlatan amestaafu soka akiwa na AC Milan bila ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Mbali na hawa, wapo nyota wengi walioshindwa kutoa taji hili, akiwemo Gabriel Batistuta Batgo, Hernan Crespo, Michael Ballack, Michel Ballack, Ruud van Nistelrooy, Pavel Nedved, Lilian Thuram na wengine wengi. Mimi ni Steve Champion. Endelea kusubscribe na kucomment katika chaneli hii kwa ajili ya kupata historia na taarifa mbalimbali kutokea Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante, hadi wakati mwingine.